Saved by Christ,
Kabla ya kukombolewa na Yesu Kristo,
we see that we were full of sins.
tunaona kwamba tulikuwa na dhambi nyingi sana.
But all these sins were taken away by Christ and were hung with him on the cross.
Tunaona kwamba dhambi zetu zote ziliweza kuondolewa na Yesu Kristo pale msalabani.
This is where we get a reason to start trusting Christ in our lives.
Hapa tunapata sababu ya kwamba inabidi tumwamini Yesu Kristo katika maisha yetu.
This is where we get a point that we must trust Christ before we talk about God.
Hapa tunapata kiashiria kwamba inabidi tumwamini Yesu Kristo kabla ya kumtukuza Mungu.
Hallelujah.
Haleluya.
Then after trusting Christ, then we realize that Christ was sent by God.
Baada ya kumwamini Yesu Kristo tunakuja kugundua kwamba Yesu aliweza kutumwa na Mungu.
Hallelujah.
Haleluya.
This is where we get a full connection between God, Christ, and the Holy Spirit.
Hapa ndipo tunapata uhusiano mkubwa kati ya Yesu, kati ya Mungu, Yesu na Roho Mtakatifu.
Hallelujah. And then this is where we get a reason to be preserved by the Spirit.
Haleluya. Hapa ndipo tunapata sababu ya kuweza kutunzwa na Roho Mtakatifu.
When you read in chapter 1, verse 13 up to 14,
Tukisoma Waefeso sura ya kwanza mstari wa 13 hadi wa 14,
it talks about being preserved. Let me read. And you also become God's people when you heard the true message, the good news that brought you salvation. You believed in Christ, and God put this stamp of worship on you by giving you the Holy Spirit he had promised.
Unasema, nanyi pia katika huyo mmekwisha kulisikia neno la kweli, habari njema za wokovu wenu, tena mmekwisha kuamini yeye na kutiwa muhuri na Roho yule wa ahadi aliye mtakatifu, ndiye aliye arabuni ya urithi wetu, ili kuleta ukombozi wa miliki yake kuwa sifa ya utukufu wake.
Hallelujah.
Haleluya.
God is good,
Mungu ni mwema
for he planned,
kwa sababu ya kutuunda,
he bought,
akatununua
and then he's preserving us.
na pia ameweza kututunza sisi.
That's why we have every courage and every kind of firmness to stand and declare about God.
Hivyo tuna kila sababu ya kuweza kumtukuza Mungu.
Hallelujah.
Haleluya.
So, due to our time, may you allow me conclude in this way,
Kulingana na muda unaweza kuniruhusu kuweza kumalizia na hivi vipengele,
because according to our clock there, it says it is 5 minutes past the 9.
kwa sababu kulingana na muda inasema ni saa 3 dakika 5.
So, in conclusion, it is very important as a Christian, to refer to as the body of Christ,
Kwa kumalizia, sisi kama Wakristo inabidi tugundue kwamba sisi tumeweza kununuliwa na Yesu Kristo.
the church to live while knowing holiness is your concern.
Kanisa kuishi kwa utakatifu na ni kitu ambacho ni sahihi.
Praise God.
Bwana Yesu asifiwe.
You must know that your concern to live in a holy life.
Inatakiwa ujue kwamba inabidi uishi maisha matakatifu.
Holiness must be part of you.
Utakatifu inabidi iwe ni sehemu ya maisha yako.
As you're living, as you're going and through anything in your life, you must know that whatever situation I'm facing, I must be holy.
Katika kila kitu ambacho unakutana nacho katika maisha yako inabidi ujue, inabidi uishi katika maisha ya utakatifu.
You must regard about holiness before anything else.
Inabidi ujue utakatifu kabla vitu vyote.
Hallelujah.
Haleluya.
I would like to thank you for listening to me.
Nipende kuwashukuru kwa kuweza kutusikiliza,
Me with my interpreter on here.
mimi pamoja na mtafsiri wangu,
But also I would like to thank our pastor
na pia nipende kumshukuru mchungaji wetu na mama mchungaji
and our mama pastor and everyone at your own standing.
na wote pia katika sehemu hii.
Thank you very much for listening to us.
Asanteni sana kwa kutusikiliza.
May God bless you as you're living this word.
Mungu awabariki sana
As you're living this word.
kwa kuweza kusikiliza maneno yake.
But may He also encourage you and empower you to live according to this word.
Nipende kuwasisitiza muweze kuishi kulingana na maneno ya Mungu.
Let's pray. Dear Heavenly Father, we thank you for this moment. As we are winding up this lesson, Lord, We bless your name, Lord. We glorify you, King of Kings. We are nothing without you, Lord. That's why we request you to be here with us until the end of this session, Lord. Until the end of this day, Lord, you might be with us. You bless everyone that will stand before your people to declare about you, to speak about you, to declare about your goodness, Lord. That's the Lord. At this time, it is our time to end this lesson. But we pray that you continue with those, everyone that will stand here. You bless them, you purify them, you cleanse them in the name of Jesus Christ. Bless everyone according to the blessings of the heaven. In Jesus' name, Lord Father, we pray and believe. Amen.
Amen.
God bless every one of you.
Mungu awabariki nyote.
Allow me welcome the ongoing person to continue.
Nipende kumkaribisha anayeendelea.
You're welcome.
Karibu sana.